Wapenzi wa mapishi, kwa mara nyingine tena karibuni sana jikoni kwangu, ambapo leo jikoni kwa JikonaJane tutapika makaroni au pasta ambazo zitachanganywa kwenye sosi ya nyama ya kusaga, ambayo hii nyama inajulikana kama bolognese sauce. Kwa kwanza kuandaa chakula chetu, kwa hiyo tutahitaji kilo 1 ya nyama ya kusaga. Nina vijiko vitatu vya tambi, makaroni tambi kama mnavyoziita, lakini unaweza ukaamua mwenyewe kama unataka kuongeza makaroni yawe mengi zaidi au yawe kidogo zaidi, hiyo ni uchaguzi wako. Nina nyanya 4 ambazo ni ndogo, sikupata nyanya kubwa leo, kwa hiyo ni ndogo ndogo. Nina vitunguu vitatu ambavyo navyo ni vidogo, nilikosa vitunguu vikubwa, kwa hiyo kama utapata kikubwa kimoja au viwili vya wastani vinatosha. Nina vijiko viwili vya chakula vya ile paste ya kitunguu saumu na tangawizi ambayo nilitengeneza kwenye video zilizopita. Kuna chumvi kiasi kitakachohitajika, pilipili manga na yenyewe tutatumia kama itakavyohitajika, inategemea na wewe mpishi au walaji wanapenda pilipili manga kiasi gani. Nina beef flavor vijiko viwili vya chakula, ni vijiko 4 vya chakula vya olive oil au mafuta ya kupikia yoyote ambayo unatumia wewe, na kikopo kimoja cha nyanya za kopo au wengine wanaita tomato paste kwa Kiingereza. Na vile vile mwishoni kabisa kwenye makaroni yangu au kwenye pasta yangu nitaweka majani ya basil ambayo yanapendeza sana kwenye mapishi ya tambi au mapishi ya vitu vingine tofauti. Kwa hiyo sasa tuanze kutengeneza tambi zetu. Kwa hiyo kwa kuanza kutengeneza tambi zetu, nitaanza kwa kuweka mafuta kwenye kikaango. Na nikipika tambi mimi kwa kawaida siwezi mpaka mafuta yachemke. Nawekaga kila kitu pamoja, inasaidia kuokoa muda na vile vile bado inaiva vizuri. Kwa hiyo nitaongeza na nyama ile ya kusaga ambayo ni kilo 1. Tutaweka na ile paste ya kitunguu saumu na tangawizi kwa juu. Nitaongeza na beef flavor kwa juu pamoja na pilipili manga. Kwa hiyo nikishaweka viungo vyote vinavyohitajika kwa muda huu, nitachanganya nyama vizuri mpaka iwe na rangi ya kahawia kidogo, ndio niongeze vitunguu maji. Kwa hiyo wakati naendelea kukaanga nyama na viungo vingine kwenye kikaango, nitaendelea huku kukatakata vitunguu na nyanya. Vitunguu kama mnavyoona nitakatakata vipande vya mraba vya wastani, sio vikubwa sana wala sio vidogo sana. Na nyanya zenyewe nitakatakata mavipande makubwa makubwa. Nitakata yani kama nyanya moja nitakata tu katikati mara mbili. Zitaiva zenyewe na kulainika vizuri kwenye sauce. Na kwa sababu naziweka na maganda na vipande yatakuwa makubwa makubwa, kwa hiyo sina wasiwasi. Nyanya zikishaiva zikilainika natoa tu maganda. Kwa hiyo nitatoa maganda 8, nimemaliza. Kwa hiyo kama mnavyoona nimekaanga nyama mpaka rangi nyekundu imeisha, yani ile rangi ya ubichi ubichi yote, na nyama bado haijakauka vizuri. Kwa hiyo nitakachofuata nitaongeza vitunguu maji ili viive vizuri na vikauke na nyama.
Nimeweka vitunguu maji sasa hivi baada ya kuweka mwanzoni kwa sababu nataka viive vilainike vizuri lakini visikauke. Yaani viive vizuri na nyama, ili wakati wa kula kunakuwa kuna vitunguu vilaini, sio vile vilivyokauka vinaharibu ladha. Kwa hiyo nitaendelea kukaanga nyama na vitunguu maji mpaka nyama ikauke kabisa vizuri, ndio niongeze nyanya na viungo vilivyobakia. Kwa hiyo kama mnavyoona nyama imesha kauka vizuri na vitunguu vimeshaiva, vimeiva vizuri kwenye nyama, nyama haijaungua na sio mbichi mbichi. Kwa hiyo kinachofuata nitaongeza nyanya, zile nyanya nilizozikatakata kwenye. Nitaongeza na nyanya ya kopo pia, ile tomato paste. Kwa hiyo nitaongeza na vikombe viwili au viwili na nusu vya maji kwenye nyama ili hayo maji yasaidie nyama iive vizuri bila kukauka na nyanya nazo zilainike vizuri bila kukaukia. Nikishaweka pia vipande vya nyanya, nyanya ya kopo pamoja na maji, nitachanganya vizuri, alafu nifunike na mfuniko ili iive taratibu. Kwa hiyo kitakachofuata nitapunguza moto, nitaweka moto uwe wa chini kiasi ili nyama iive taratibu kwa muda kama wa nusu saa. Baada ya nusu saa tutaangalia tuone chakula chetu kimeendeleaje. Kwa hiyo wakati nyama inaiva, ikishakaribia kuiva, tunaona kama zimepita dakika 20, imebaki kama dakika 10 nyama kuiva, nitatengeneza tambi kwa sababu tambi au makaroni yanahitaji dakika chache sana kupika. Kwa kawaida kuchemsha makaroni, angalia kwenye pakiti yake juu, utaona kuna maelekezo yanahitaji dakika ngapi kuchemsha, ili usiyaive yakaiva muda mrefu sana yakawa kama ugali, yanakuwa hayapendezi tena. Kwa hiyo nimeweka maji ya moto, maji yameshachemka kama mnavyoona kwenye sufuria. Nitaongeza makaroni au tambi pamoja na chumvi, alafu nitachanganya vizuri, niache yaive. Kwa hiyo pakiti yangu inasema kuiva ni dakika 9, kwa hiyo nitaacha makaroni yaive kwa dakika 9. Hizo dakika 9 wakati yanaiva mpaka yakishaiva yakiwa tayari, nyama yangu itakuwa tayari. Kwa hiyo nitayachuja tu maji, nije niyachanganye kwenye nyama, chakula kinakuwa tayari. Kwa hiyo nusu saa yetu imepita, sasa tunaangalia, nitafunua nyama nione maendeleo yakoje. Imetokea vizuri. Nitaweza kugeuza nyanya, nianze kuchanganya vizuri na hizi nyanya kubwa kubwa nizibondebonde na mwiko ili zitoke, alafu nitoe maganda kwa juu. Kwa hiyo kama mnavyoona nyama imeiva vizuri na maganda ya nyanya, kwa hiyo ni muda wa kuyatoa. Kama mnavyoona, ukilitoa tu moja linatoka moja moja. Kama mlivyoona kuanzia mwanzoni nina maganda yangu 8 kwa sababu nilikuwa na vipande 8 vya nyanya. Kwa hiyo nitatoa tu maganda 8, najua maganda yote yameshatoka. Kitachobakia ni rosti tu ya nyanya kwenye nyama. Kwa hiyo nitaendelea kukaanga vizuri nyama baada ya kuitoa maganda, nichanganye vizuri kabisa. Kama mnavyoona imetoka vizuri, imeshapendeza, iko tayari kwa kuliwa. Kitu kingine unachoweza kufanya, nyama yako ukishaipika mpaka ikifikia hapa inakuwa tayari, unaweza ukala na vyakula vingine badala ya kuongeza tambi. Kwa hiyo unaweza ukala na wali, ugali, ndizi au chochote. Na vile vile unaweza ukaongeza mboga mboga kwa juu, kama ukaongeza carrot, pilipili hoho, uyoga na mboga nyingine za aina yoyote ambazo zitasaidia kuongeza ladha, upate ladha tofauti. Lakini kwa pishi letu la leo la bolognese ni hivi hivi, haihitaji kitu kingine chochote. Yaani hapa imeshaiva, imekamilika. Kinachohitajika tu ni tambi, tuzichanganye vizuri, zikishaiva tayari kuliwa. Kwa hiyo kama mnavyoona dakika 9 zimeshapita na tambi zimeiva kama mnavyoona, zimeshalainika vizuri, hazijalainika vizuri vikawa kama ugali. Kwa hiyo ukiziona zinachambuka moja moja, ndio zinatakiwa ziive hivyo. Kinachofuatia sasa, nitazitoa tambi kwenye moto, nitazichuja niondoe maji, ili niziweke kwenye sosi yetu ya nyama. Lakini kingine unachoweza kufanya kama unazitoa tambi zako mapema na nyama unaona bado haijaiva, zichuje maji, suuza au zioshe na maji ya baridi ili ziache kuiva, zisiendelee kuiva mpaka utakapokuwa tayari kuzitumia au kuzichanganya kwenye nyama. Kwa hiyo sasa hivi nitazichuja, sihitaji kuziosha au kufanya chochote kwa sababu nyama yangu iko tayari, nitaziweka moja kwa moja kwenye nyama. Kwa hiyo nitaongeza tambi kwenye mchanganyiko wa nyama, alafu nichanganye vizuri. Naona sosi yangu imekuwa kavu kidogo, kwa hiyo nitaongeza maji ya moto kiasi. Ni vizuri ukiongeza maji yawe ya moto, yasiyo ya baridi. Kama unataka kuwa na sosi sosi, utake makavu sana, unaweza kaongeza maji kiasi. Changanye vizuri, chakula chako kinakuwa tayari. Kwa hiyo mwishoni kabisa nitaongeza majani ya basil kiasi. Unaweza kuweka kiasi unachopenda wewe, ya kuongezea tu ladha. Hapa nimeshazima jiko, chakula kiko tayari kutengwa. Kwa hiyo yatakuwa mwisho mwisho kabisa, ili yasiive sana. Kwa hiyo mpaka hapa chakula chetu kiko tayari kula. Ni muda wa kupakua na kuenjoy. Kwa hiyo kama mlivyoona, kupika makaroni kama hayo, tambi kama hizi sio kazi ngumu, ni kazi rahisi sana. Yanaiva vizuri, viungo kupata sio kazi, ni vile viungo ambavyo tunatumia kwenye maisha yetu ya kila siku. Na vile vile chakula kama hiki kupika hakina usumbufu sana, hakihitaji kufanya mambo mengi. Yaani unachanganya tu vitu taratibu, unafunika, inaiva, baada ya muda chakula chako tayari. Asanteni sana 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 kwa kutusupport kuanzia mwanzoni mpaka hapa tulipofikia. Na vile vile msisahau, kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, usiache kusubscribe na ukaribishe watu wengine ambao wanapenda mapishi kama haya, ambao watafurahia mapishi kama haya, na wenyewe wa subscribe. Vile vile usisahau kutufollow Instagram, usisahau kulike page yetu ya Facebook, na vile vile unaweza kupitia blog yetu kwenye www.jikonajane.com. Katika hizo social media networks zote unakaribishwa kama una maswali, kama una ushauri, kama kuna recipe unataka tuijaribu wote, tutafurahi. Mpaka wiki ijayo, tunasema asanteni na tunawatakia weekend njema. Bye bye.